Niruhusu nikakuletee mnara wa rehema siku ya leo. Niruhusu nikakuletee mnara wa rehema siku ya leo, ambapo hivi leo basi tunaangazia masuala kadhaa, from grass to grace. From grass to grace. Sijui kama umewahi fikiria kwamba Mungu anaweza kutoa kutoka chini kabisa mavumbini na kuketisha na wakuu. Leo mimi ninakuombea katika jina la Yesu kwamba Bwana akupe neema itakayokutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu. Akupe neema ya kukumbukwa, akupe neema ya kuonekana, ukashuhudie neema ya Mungu ikikufungulia milango mikubwa kutoka kwenye majani mpaka kwenye neema. From grass to grace. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 16:11, msikilizaji. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Haya maneno mimi kila wakati ninaposoma maandiko ninatafakari na kurudia tena. Ya? Kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 16:11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Ni swali anamuuliza. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Hatuwezi tukaketi hadi atakapofika. Amesalia mdogo tu kule anachunga kondoo. Mungu alimkumbuka Daudi wakati hata baba yake hakuweza kumkumbuka kuwa ana mwana aliyekuwa porini. Mungu akamkumbuka. Leo huyo huyo Mungu atakukumbuka na wewe msikilizaji. Usiogope, jifunze kuwa na tumaini. Amini juu ya kupata mabadiliko ya kiungu kwamba mavumbini sio mwisho wa safari ya maisha yako. Wengi wanapoangalia mazingira ya kwao walivyo, wanaona kwamba basi ishatosha, wanasubiria kufa tu. Maadamu ungali unaishi, unapumua, unatembea, kuna kusudi la Mungu ndani yako. Kuna kusudi la Mungu. Wanadamu wanaweza kuangalia kwa maumbile ya binadamu nje, lakini Mungu anaangalia ndani ya roho yako. Roho yako ndani yako umebeba nini? Kwa sababu alikuweka duniani na makusudi. Kuna vitu ambavyo aliviweka ndani yako, lazima viweze kutimia. Itakayo kutoa leo na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe neema itakayo kutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu. Akupe neema ya kukumbukwa msikilizaji. Akupe neema ya kuonekana msikilizaji. Ukashuhudie neema ya Mungu ikikufungulia milango mikubwa. Andiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 2:8. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Oh my God. Humpandisha muhitaji kutoka jaani. Oh, jaani ni kwenye pit. Yeah? Yeah. Dustbin. Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Tunapojenga kwenye mnara huu wa rehema, ninajua kuna mengi tu ambayo unatafakari kwenye moyo wako. Wale wanaotumia matatizo yako na changamoto unazopitia kukutambulisha na kukuelezea, saa inakuja ambayo watatumia ushuhuda wako wa matendo makuu ya Mungu ambaye amekutendea. Najua kuna watu wanaweza tumia matatizo yako kutambulisha kwa watu. Ah, huyu amekwisha tu. Ah, huyu hana chochote. Ah, huyu amekuwa, huyu amekuwa, huyu. Wanatumia ushuhuda wako kutambulisha kwa watu tena. Kwa sababu Bwana amekufanyia. Wataelezea watu, njooni muone makuu ya Bwana hivyo tena. Huyu mtu tunamjua. Hakuna hali inayodumu, jipe muda, endelea kuomba na kumwamini Mungu. Saa inakuja na sasa ipo ambayo atakutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu.
Nataka nikufahamisha hadithi moja kabla sijatamatisha mnara huu wa rehema. Andiko linasema kwamba hongera kwa kupata neema ya kuingia mwezi huu. Wacha nikazungumza hivyo. Mwezi huu kuna wengi ambao hawajafika mwezi huu ambao uko ndani. Biblia inasema si kwa nguvu wala uweza, ila ni kwa neema ya Kristo umefika siku ya leo. Nikiwa katika maombi siku ya jana, Mungu akanipa neno hili ambalo nilipelekewa kwa Elizabethi katika majira ya kipindi cha mwezi wa sita. Tuko mwezi wa tatu, lakini ilikuwa ni mwezi wa sita. Elizabeth aliambiwa salamu uliopewa neema. Oh my God. Salamu uliopewa neema. Leo inaweza kuwa ndio mwezi wako wa sita, unatembelewa, unapatiwa salamu hizi. Mwezi huu wa tatu. Salamu uliopewa neema. Salamu hii ilimfanya kushangaa sana. Kuna wakati mwingine unapatiwa salamu unaanza kushangaa. Ndipo Bwana akaniambia, waambie ya kwamba nitawapa neema ya kufanya yale mambo yalionekana magumu kwao. Nitawapa tu neema ya kufanya mambo yalionekana ni magumu kwao. Luka 1:27-31, andiko hili linasema, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna ipi? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema ya Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi mwaka ulipoanza haujauelewa. Tuko mwezi huu wa tatu. Mwaka umeanza, watu wanakuwa na resolution nyingi. Walio kwenye kazi wanaona kwamba sasa wao watafanya malengo yao. Wasio kwenye kazi wanalia wakijiuliza kutakuwaje kesho asubuhi. Hayo ndio maisha ambayo wanadamu wanapitia. Walio na pesa wanajua watatoa pesa zao zitafanya kazi, ambao hawana pesa wanashindwa hata watakula aje namna gani. Wanaingia kwenye mafadhaiko. Niko hapa kukuambia usiogope, umepata neema nawe utazaa. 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 Utazaa kibiashara, utazaa jambo jipya, utazaa kiuchumi, na kwenye kila eneo la maisha yako jambo jipya litazaliwa. Utazaa. Usiangalie mazingira ambapo uko ndani kwamba haiwezekani, mimi siwezi nikatoboa. Utazaa. Utazaa kibiashara, utazaa kielimu. Kuna mtu anaenda kusoma pasipo kulipa hata school fees, kwa sababu kuna kitu ambacho umebeba, Mungu amekiona na anataka kudhihirishia ulimwengu kwamba alikuumba na makusudi. Utazaa. Na kuombea Mungu akupe neema katika kipindi cha mwaka huu kilichobaki, ili uweze kukamilisha mipango yako katika jina la Yesu. Usiogope. Haijalishi umepata hasara mara ngapi, umeanguka mara ngapi. Usiogope, haijalishi umepoteza mara ngapi. Amini kuwa Mungu anakupa neema ya kuinuka. Mwezi huu wa tatu ukauchukulia ni kama mwezi wako wa sita kutembelewa, utapokea habari njema. Mwezi huu wa tatu utainuka tena kwenye kila eneo la maisha yako. Mwezi huu wa tatu vita vyako vimekwisha. Mwezi huu wa tatu jina lako linatajwa tena. Amini tu kwamba umeinuka tena, utafanya makubwa tena. Neema ya Mungu inakupa kustahimili mahali ambapo usipostahimili. Ndiyo maana ninakuombea usiogope. Wacha kuogopa. Najua unasema kwamba wewe unajua Cantona, nimepitia mambo mengi sana. Maadamu hujekufa usiogope. Usiogope. Kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza ndani yako. Utakuja toa ushuhuda siku moja kwamba hakika ulikuwa unatengenezwa ungali kwenye karakana. Usiogope kupindwa pindwa na Mungu. Usiogope kupitia kwenye kupondwa pondwa na Mungu. Anatoa viparticles ambavyo vinahitaji kutolewa ili uweze kukua vizuri. Wengi wanalalamika badala ya kumshukuru Mungu wakati ambapo anaondoa viparticles. Anapotengeneza chombo ambacho kitakuwa kizuri, anaviondoa. Anahakikisha kwamba unamtumainia yeye pekee, unaweka macho yako kwake. Wakati huu ukifika watu wanalia, Wanaumia kwenye mawazo yao, wanaona kwamba haiwezekani, imeshindikana. Mwanzo 30:22-23 andiko linasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Kuna kipindi ambacho unakiomba, Mungu atafungua tumbo lako la kuweza kuinuliwa, kubarikiwa. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Mungu anaenda kuondoa aibu yako. Wacha kunungunika wakati ambapo vitu vinakaa kwamba viende unavyotarajia viende. Kuna milango Mungu anafungua katika maisha haya. Msikilizaji, mimi hata ni mmoja naweza kutabiria kwamba katika maisha unaweza kuwa na mlango ambao unakupa baraka, lakini kwa bahati mbaya ukafungwa kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayoinuka katika safari yako ya maisha. Wengi tumeishi na tumefungiwa milango. Wengi tumeishi tumefungiwa, tumefukuzwa hata maeneo ya kazi, lakini hatujakufa. Katika maisha unaweza kuwa na mlango ambao unakupa baraka, ukaupenda sana, lakini kwa bahati mbaya ukafungwa kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayoinuka katika safari ya maisha. Inawezekana mlango wako ukafungwa kwa sababu ya mabadiliko ya majira ya nyakati, au kwa sababu ya uchawi au fitina iliyoambatana na wivu na chuki. Sijui ni mlango upi umefungwa kwenye maisha yako. Usikate tamaa. Maandiko yanasema, tazama kuna mlango mpya mbele yako. Unahitaji kumwamini Mungu kwa ajili ya mlango mpya. Wacha kuangalia mlango uliofungwa. Soma kitabu cha Ufunuo 3:8, Mwanzo 46:34 na Mwanzo 47:5 hadi 6. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kusomea mstari huu kwenye kitabu hiki cha Mwanzo 46:33 hadi 34. Na hii inahusu maelekezo ya Yusufu kwa ndugu zake wanapofika Misri, akiwaambia wawaambie wa Misri kuwa wao ni wachungaji wa kondoo tangu ujana wao, ili wakae katika nchi ya Goshen. Hii ilikuwa ni mbinu ya kuwatenga na utamaduni wa kipagani, msikilizaji, wa Wamisri na kuwapa nafasi yao, kwani wachungaji walichukuliwa kama chukizo kwa Wamisri. Yusufu anawaelekeza ndugu zake wajieleze kwa uwazi kuhusu taaluma yao kama wachungaji. Kwa kuwa wachungaji walikuwa chukizo au walichukiwa na Wamisri, hii iliwahakikishia familia ya Yakobo haikuchanganyika kikamilifu na Wamisri. Mbinu hii ilimwezesha Farao kuwapa ndugu wa Yusufu nchi ya Goshen, eneo lenye rutuba na lenye utulivu kwa ajili ya mifugo yao na kuwaweka kando kama taifa tofauti. Mlango unafunguliwa. Mlango unafunguliwa. Wakati ambapo unatazama ukisema kwamba mlango unafungwa, kuna mlango unafunguliwa. Hata siku ya leo kuna mlango ambao unafunguliwa kwa ajili yako. Kuna mlango. Wewe umeangalia tu ule uliofungwa na unapiga pale hodi kila wakati. Unahangaika ukipiga pale hodi, wakati ambapo huo mlango umefungwa. Mwanzo 47:5-6 inasimulia Farao akimpa Yusufu ruhusa ya kuikalia familia yake Yakobo na nduguze katika sehemu nzuri ya Misri, nchi ya Goshen, wakati wa njaa. Farao anatoa mamlaka kwa Yusufu kuwapa ardhi bora na kuwaajiri ndugu wenye uwezo kusimamia mifugo yake, kuonyesha ukarimu na utunzaji wa kimungu. Mlango unafunguliwa. Mlango unafunguliwa hata asubuhi ya leo kwako. Unachohitaji ni kuweza kumwamini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Unamwachia yote akaweze kukupigania, kukutetea, akachukua nafasi ya kufanya mambo ambayo ni makubwa, ambayo unaona kwamba ni magumu sio yajua. Unapojenga kwenye mnara huu wa rehema, anawaondoa watu mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Anawaondoa. Wewe sio wa kwanza na huwezi kuwa wa mwisho.
Malizia kwa kusema hivi kwenye kitabu cha Yohana 1:46, msikilizaji. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Umeweza kuwa umedharauliwa, ukachekwa na kusemwa vibaya. Baba yako na mama yako wanaweza kuwa walidharauliwa na kusengenywa na kusemwa vibaya. Kijiji unachotoka wamekusema ama wamesema familia yenu kwa maneno mabaya. Hamna kitu ambacho kinaweza toka kwenye familia yenu. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Kuna kipindi kingine unahitaji tu kusema njooni muone. Huu ni mji wa Nazareti, msikilizaji, haukuwa unategemewa kwa chochote chema kutokea kwa sababu ya hali ya mji. Mji ulikuwa vibaya sana. Kwanza ulikuwa ni mji mdogo sana usiofaa na chochote. Lakini maandiko yanasema Mungu huwa anavichagua vinyonge na kuviinua na kuvipa nguvu ili apate kujulikana kwamba yeye ni Mungu na kwake hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hakuna. Na kuhakikishia leo asubuhi hii, hakuna kitu ambacho kinashindikana machoni pa Mungu. Sijui wewe umepitia hali ipi maishani leo. Sijui wanaokuzunguka wanakuonaje. Mimi sijui. Inawezekana kabisa hakuna anayekutegemea kwamba chochote chema kinaweza toka kwako, kwa maisha yako, kwenu, hata vijijini. Inawezekana kabisa wanaokuzunguka wamekukatia tamaa. Hawategemei kwa chochote, hata Nazareti hawakutegemea kwa chochote kwamba ayaya, lakini ndiyo mji ambao mfalme wa wafalme alitokea, Nazareti. Saa hii nimependa kukueleza kwamba saa inakuja ambayo hujajieleza, yeah, na hutajieleza sana kwa watu. Saa ambayo waliokukatia tamaa na kukuona kama huna neema kama zao, utawaambia come and see, njooni muone, njooni muone. Nimekuombea leo katikati ya hali hiyo ambayo unapitia ndani, katikati ya machozi mengi unayopitia ndani, katikati ya kuchoka na kukosa tumaini, Mungu akufanyie jambo jipya la baraka ambalo utawaambia watu njooni muone. Usiogope kwa safari hii ya maisha. Hali unayopitia haiwezi kuzuia ulichoandikiwa na Mungu. Madeni yanayokuzunguka hayatazuia. Kukataliwa ambako umekataliwa hakutazuia. Saa inakuja ambayo utakuwa kama unaota vile, unaota ndoto tu. Utakuwa ni kama unaota ndoto. Lakini utakuwa unasema come and see what the Lord has done. Kujeni muone kile ambacho Bwana amefanya. Kujeni muone. Maana anawainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Na hiyo ndio sehemu ya mnara wa rehema.